الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, yeye ni Allah ambaye hapana mola isipokuwa yeye, mjuzi wa ghaib na mambo yaliyo wazi. Yeye ni Rahman Ar-Rahim. Bila shaka tulianza kuieleza aya hii na tukasimama katika neno Allah, na leo katika neno hili hili Allah tunakuja kueleza katika maneno yaliyoelezwa na wanavyoni kuwa neno Allah ndilo walilosema wengi katika wanavyoni kuwa ni ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu lililo kubwa zaidi. In du'iya bihi, akiombwa kupitia kwa jina hilo Allah ajab, huitikia maombi ya mwenye kuomba. Imepokewa kuthibitisha hilo kuwa neno Allah ni ismullahi al-a'zam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, indama samia, pindi aliposikia ahada sahaba, mmoja kati ya masahaba, yad'u bihadha dua, akiomba akitumia dua hii: Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka anni ashhadu annaka, mimi nakuomba tena nikiwa mimi ninashuhudia, annaka anta Allah, kuwa wewe ni Allah, la ilaha illa ant, hapana mola isipokuwa wewe, al-ahad, mola ambaye ni mmoja, as-samad, mola ambaye mwenye kukusudiwa haja zote, alladhi, mola ambaye lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu.
Yadihi, iko mkononi mwake. Lakad saala Allah, hakika huyu amemuomba Mwenyezi Mungu, bismihi, kwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-a'zam, lililokuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo dalili inakuja wazi ya kuthibitisha maneno yatokayo kwa Mtume kumthibitishia sahaba huyu kuwa yeye amemuomba Mungu kwa jina ambalo yeye Mwenyezi Mungu kwake ni kubwa mno. Alladhi, jina ambalo akitajwa katika dua, idha duia, akiombwa Allah, bihi, kupitia jina hilo, ajab, kuitikia maombi ya mwenye kuomba. Wa idha suila, na aombapo kitu Kwa kuwa sifa zake haya majina yanarudi katika neno Allah maa al-asma, fataqul, utasema min sifati llah al-alim, kama tunavyosema miongoni mwa sifa za Allah al-alim ni mjuzi, min sifati llah ar-rahman, min sifati llah ar-rahim, min sifati llah al-jabbar. Hizi zote zinakuja kuonyesha sifa za Allah. Kwa hivyo tunaona kwamba majina haya mengine yanarudi kuonyesha sifa za jina hili Allah. Ndipo wanavyoni pia wakasema ni dalili ya tatu ya kuonyesha kuwa ni ismuhul a'zam, jina lake kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nne kati ya maneno aliyoyataja wanavyoni wakasema ismullah mustalzimu li jamii maani asmaihi alhusna, linalazimisha kwa maana zote ambazo za majina yake mazuri. Dalu, jina hilo linajulisha alaiha, juu ya hizo maana, bil ijmal, kwa ujumla, wa kullu asma'i, na majina yake yote, wa sifati, na sifa zake zote, tafsir, kuwa ni upambanuzi, wa tabyin, na ni bayana, lisifati uluhiyya, sifa za uola. Na hapa tukisema sifa za uola zinarudi pale pale katika neno Allah, asemi mahali pengine. Alladhi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ishtuqa minhu ismu Allah, haya majina yanarudi katika sifa ya neno Allah ambapo kumepasuliwa neno la Allah. Jana tulieleza maana ya ishtiqaq, leo hatuna haja ya kurudia huko. Alama ya tano na kauli ya tano ambayo inatuthibitishia kuwa ni katika majina yake makubwa, taarafa Rabbu tabaraka wa taala, Allah mwenyewe, Bwana Mungu mwenyewe amelitambulisha hili jina, akaleta i'tiraf, kujitambulisha kwa Musa alayhi salam. Angalia Allah aliposema wakati akizungumza na Musa, asema Allahu ta'ala, falamma ataha nudiya min shafi'il wad, alipokuja Musa alinadiwa katika lile jangwa, al-ayman fi al-buq'ati al-mubaraka min ash-shajar an ya Musa inni ana Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akajitangaza kwa Musa kujitambulisha kuwa yeye ni Allah. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa kujitambulisha alijitambulisha kwa jina hili kuwa mimi ni Allah Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe wote. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua wewe Musa, sikiliza yale ambayo utapewa wahi kwayo. Fastami' lima yuha, sikiliza wahi utakayopewa. Inni ana Allah, hakika mimi ni Allah. La ilaha illa ana, hapana mola isipokuwa mimi. Fa'budni, uniabudu mimi. Wa aqimis salata lidhikri, na usimamishe sala kwa kunikumbuka mimi, Uwe utanichanya mimi. Angalia kauli ya kwanza mpaka kufika kauli ya tano, zote zinaleta nguvu kuonyesha uzito wa neno hili Allah. Kwa hivyo wanavyoni hawajakosea wala hawajakwenda kombo, wala sio bahati mbaya kusema kuwa ismullahi al-a'zam huwa Allah, jina la Mwenyezi Mungu lililokubwa mno ni Allah. Kauli ya sita inayotuelekeza hapo, duauhu tabaraka wa taala bihadha al-ism, kuombwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili. Kila ukiangalia anapoombwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana hutumiwa neno Allah, akthara mimma yad'u, kwa wingi pindi anapoombwa subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, bilafdhi Allahumma, kwa neno Allahumma. Angalia tayari lishakuja, kila ainuaye mikono hutanguliza neno Allahumma akianza kuomba kwake. Wa maana Allahumma, na maana ya neno Allahumma ni kusema ya Allah. Kwa hivyo unapomsikia mtu asema Allahumma, anamaanisha ya Allah, ewe Mola. Wakadhalik, na hivyo hivyo qauluhu sallallahu alayhi wasallam, katika neno lake Mtume rehma na amani zimshukie aliposema ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni kubwa mno, fi hataini surataini, lipo katika sura hizi mbili. Akashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kauli ya pili kutokana na maneno ya Mtume kuwa Allah ni ismuhul a'zam. Kwanza tumepata pale aliposema kuwa yule sahaba dua aliyoomba ameomba biismihi al-a'zam, kwa jina lake kubwa. Sasa katika kauli ya pili, hadithi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu lililokubwa, fi hataini, lipo katika hizi mbili, surataini, lipo katika hizi sura mbili. Sura gani na gani? Akasema fi hataini surataini, wakati Allah aliposema wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Tayari ukitafuta hii aya utaipata mahali pake, iko katika sura hizi mbili. Aya ya kwanza, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ya pili, wa Fatiha, na mwanzo surati Ali Imran, na mwanzo wa surati Ali Imran.
Jukumu letu wenye haja, wenye matatizo, watakao mambo wahakikishe saa zote wainuapo mikono yao kumwomba Allah wasikose kulitaja neno hili Allah. Inua mikono yako panapopasa kuinuliwa, na ambapo hapana haja pa kuinuliwa, hapana haja katika dua tu, isije kama wanapofanya wengine. Manake haya ni baadhi ya matatizo yanakuja kwa baadhi ya watu, kuja kuzuia wengine wakiomba dua wasiinue mikono. Zipo sehemu haziinuliwi mikono na ziko sehemu zainuliwa mikono, lakini wewe unapoambia watu hakuna kuinua kabisa, hapana. Imethubutu sehemu ambazo Mtume aliinua mikono. Imethubutu wakati alipojiwa na mbedui naye wahutubu akainua mikono, kwa sababu ilikuwa ni dua ya istisqa, dua ya kuomba mvua. Na katika kuomba mvua imethubutu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa aliinua mikono. Imethubutu wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda Safa na Marwa, akifika kule juu akainua mikono. Lakini haikuthubutu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwafanya tawafu bil Kaaba akainua mikono kuomba dua. Dua yaomba, lakini hakuna kuinua mikono hapa. Kwa hivyo dua zina sehemu tatu. Kuna sehemu ambazo alionekana Mtume akiinua mikono, fa fi dhalika, katika hilo ni sunna tena muakkada, wewe uinue mikono. Kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuonekana akiinua mikono, hapa wewe hapana haja. Na kuna sehemu hapajulikani aliinua hakuinua, lakini zikawa ni sehemu kuwa ni akrab ila istijaba, ni karibu zaidi mtu kuitikiwa dua. Sasa hapa ambapo yote mawili hayajulikani, arafaa yadaihi am lam yarfa, aliinua ama hakuinua. Mahali kama hapa wanavyoni wanasema ni yote mawili yapatikane. Inawezekana mahala pengi mara nyingine ukainua na mara nyingine usiinue. Hivi ndivyo yanapokwenda mambo ya dua. Tuacheni kuwaingilia watu mara nyingine wakiwa wanaomba dua mahali ambapo panawezekana kuinua mikono, tuwaambie kuwa wasiinue, ni makosa. Utakuta ikiwa khatibu yuwahutubu na si katika istisqa, basi hapa si mahali pa watu kuinua mikono. Tuelewane, tumetaja sehemu ngapi? Tatu. Kuna sehemu alizoonekana akiinua mikono, kuna sehemu ambazo aliomba na hakuonekana akiinua mikono, na kuna sehemu ambazo hakuna kuonekana kwake kuinua na kuto kuinua. Sasa katika hizo tatu, fuata njia tatu. Alipoonekana fanya alipoonekana akiinua mikono, ambapo hakuonekana akiinua na yeye waomba, basi waomba bila ya kuinua mikono. Na sehemu ambazo hakuna kuwa aliinua au hakuinua, kuna kauli hii ya wanavyoni, mara nyingine waweza kainua na mara nyingine usiinue. Mathalan, mfano mahali ambapo hapakupokewa hivyo.
Nyingine unaweza ukaomba bila ya kuinua mikono. Tumeelewana? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mahali hapa ambapo tumeelezea kuwa alisema kuwa hili neno la Allah ismuhu al-a'zam linapatikana katika hizi sura mbili. Pia ametuthibitishia kuwa moja kwa moja ndilo uombapo dua zako kwa ikhlas, ukataka haja zako, ukataka kile ukitakacho, pengine wewe hali ya maisha ya kusumbua, ukamwomba Mwenyezi Mungu akufungulie, au pengine wewe una dhiki za vitisho, watishwa maisha, wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, au wewe wataka pengine kujua kusoma, una dhiki katika kusoma, au una ugonjwa, au una vile. Sasa hakikisha uombapo hili jina umelitanguliza kulingana na mielekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ukimwomba atakujibu. Usichelewe wala usiseme umechoka. Yeye hachoki mpaka nyinyi muchoke. Ina maana nyinyi mkichoka, sio kuwa na yeye atachoka, atawaachilia na kuchoka kwenu. Yeye atabakia vile vile Allah vile alivyo, atakaye humpa, humnadia ambaye bado hajakuja kwake, ndivyo atakavyobakia Allah. Ndiyo maana kwa hachoki mpaka nyinyi muchoke. Kwa hivyo nyinyi mkichoka, atawaacha na kuchoka kwenu. Baada ya kuwa tumepata kauli tano za kututhibitishia kuwa neno Allah ndilo jina lake kubwa, akiombwa hujibu, tunakwenda sasa katika athari hadha al-ism al-azim wa mujibat, kwa athari za jina hili kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndilo amelichagua kwake na mambo ambayo hupatikana kwa jina hili. Athari ya kwanza, wanavyuoni wametutajia mahabbatuhu azza wa jalla, mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jina hili huwajazia waja mapenzi, wakampenda kabisa. Na mapenzi ya jina hili la Allah tuqaddamu ala mahabbati nafsi wal ahli wal walad, hutangulizwa kushinda mtu kuipenda nafsi yake, kushinda mtu kumpenda mke wake, kushinda mtu kupenda mtoto wake, kushinda mtu kuipenda dunia yote. Ndipo ukaona wakati aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu, thalath, mambo matatu, man kunna fihi, yakiwa kwake mtu, mambo matatu mtu akiwa nao, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa mambo hayo utamu wa imani. Na imani ina utamu, lakini kwa waliokuwa na imani ndio waliopata ladha yake. Pengine mtu anaweza kujiuliza, hupatikanaje huu utamu wa imani? Utaupataje ikiwa hujaonja? Siku zote utamu hutokana na kuonja. Ndipo pale mtu akakwambia mkate huu ni tamu, akakwambia chai hii ni Liwapendezao zaidi, mimma siwahuma, kushinda vingine vyovyote. Awe Allah anapendeza, na huwezi kupata utamu wa kumpenda Allah mpaka ulitumie neno la Allah ulifanyie kazi. Ndipo ukaona Bilal hakuwa na neno jingine alilolichagua pamoja na adhabu zote na usumbufu wote, isipokuwa ni kutaja ahadun ahadun ahadun. Kwa nini? Ilikuwa amemweka Allah mbele, ilikuwa ameamua Allah Allah Allah, ndipo adhabu zake alizokuwa akiadhibiwa zikihafifishwa na neno hili, mpaka akawahi kuulizwa na masahaba baada ya kuwa Bilal ashakombolewa na Abu Bakr radhiallahu anhu, kwa nini wewe adhabu yote uliokuwa ukipewa ulikuwa wachagua neno hili? Maneno aliyotoa Bilal radhiallahu anhu ilikuwa ni kwamba nilitambua hakuna neno lilokuwa likiwatia uchungu zaidi kama neno hili. Kwa nini liwatie uchungu? Kwa sababu wao hawana halawata al-iman. Kwa nini Bilal ashikane na hili? Kwa sababu yeye Bilal ana halawata al-iman, alikuwa ana utamu wa iman. Na ndipo hata safari moja Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akawahi kuwaambia masahaba wenzake, taala taala, njoni njoni, nu'min, tuamini. Sasa hapa ni swali atakayojiuliza, mbona Abu Bakr radhiallahu anhu huwaita masahaba wenzake na kuwaambia taala nu'min, njoni tuamini? Je, alikuwa hana imani? La, ni kwamba ule utamu wa imani ulikuwa unampanda zaidi, awaita masahaba wenzake, njoni tupeane maneno ya imani. Hiyo ndio halawatul iman, utamu wa iman. Ukawaona watu wamekaa wakumbushana adhkar as-sabah wal masaa, ukamwona mtu ametafuta pembe msikitini, amemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kutarakai kukaa kando, akawa amekaa peke yake, yadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, anamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lihalawati al-iman, kwa ajili ya utamu wa iman. Kwa hivyo hili ni la kwanza, neno la Allah linaleta utamu wa iman. Asema Mtume katika hii hadithi ameyataja matatu kwamba humpa mtu utamu wa iman. Akasema la pili, wa an yuhibba almar'u, na mtu wa an yuhibba almar'a, na mtu ampende mwenzake, la yuhibbuhu, hampendi kwa jengine, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata utamu wa imani ikiwa utampenda mtu kwa ajili ya neno la Allah, kinyume na kumpenda mtu kwa ajili nyingine. Wampenda mtu pengine kwa ajili ya biashara zenu, wampenda mtu pengine mumeinukia mtaani pamoja, wampenda mtu pengine yuacheza boli vizuri, wampenda mtu pengine yuaimba vizuri, wampenda mtu pengine sijui yeye ana fujo nyingi mtaani. Kila mtu anampenda mwenzake kwa ampendalo. Hayo yote hayampi mwenzako utamu wa imani. Yatakayompa mwenzako utamu wa imani ni kule kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwamba kupenda kupenda, la, kuna mapenzi ya dhati ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ukaona hata yule sahaba wakati nduguye aliposhikwa mateka akawa amepelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huku amefungwa. Nduguye katika kundi la Makureshi ameshikwa mateka. Huyu sahaba nduguye ameshikwa mateka, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipopelekwa huyu ndugu naye akaja akamwona nduguye ameshikwa. Yule bwana aliyeshikwa mateka akamwambia huyu sahaba nduguye, yeye yuko katika ukafiri, huyu yuko katika Uislamu, akamwambia mimi ni ndugu yako, mimi ni ndugu yako. Kwa nini walishangilia hili? Jawabu alilolitoa huyu sahaba kumweleza huyu nduguye ambaye ameshikwa mateka akiwa katika mushrikina, akamwambia ndugu yangu wa hakika ni yule ambaye amekushika wewe akakufunga. Yule aliyekushika wewe katika vita akakufunga, ambaye yuko katika Uislamu anapigana kuinua kalimatillah, kukiinua kilima cha Allah kiwe juu, huyo ndiye ndugu yangu wa uhakika, akhi fil iman, ndugu yangu katika iman. Ndiyo maana ya maneno haya, wa an yuhibba almar, na mtu ampende mwenzake, la yuhibbu, hampendi kwa lengine, illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Hapo wewe utaonja utamu wa imani. Na la tatu, wa an yakrah, na mtu achukie, an yauda fil kufr, kurudi katika kufuru zake. Mwanadamu achukie kurudi katika maovu yake, kama yakrahu, kama mfano anapochukia an yukdhafa fi nar, kutupwa katika moto. Ukiwa wewe umehisi hilo, kuchukia maovu uliyokuwa nayo, na ikawa roho yako imebakia umechukia na waogopa usije ukarudi katika maovu yale, wallahi huwa unaipata ladha ya imani. Ndipo pale mwanadamu anapokumbuka maovu aliyokuwa akiyatenda, wakati anapoleta istighfar, huja akabubujikwa na machozi. Dalili ya halawatul iman, dalili ya utamu wa iman. Ndipo ukamwona Umar siku moja aonekana yuwacheka, kisha hapo hapo akaonekana yualia. Kauliza, mbona ulikuwa ukicheka kisha ukaonekana walia? Asema, ama kucheka nakumbuka ujinga nilokuwa nao, ujinga nilokuwa nao. Siku moja nilitengeneza Mungu wa tende, tukwa tende nikaziunda, nikafanya shepu ya kiumbe, nikamfanya Mungu, yani sanamu la tende. Tende wafanyia sanamu, watu wazitafuta huku robo sijui shilingi ngapi, watu wafanyia sanamu. Sawa nyingi. Nasema nikiwa safarini mmelibeba lile sanamu kuwa ndiye Mungu wangu wa safari atakayenisaidia katika safari, lakini ikifika mbele njaa ikaanza kuuma, nikajizuia, nikajizuia, ikafika mahali ikawa tumbo la dai kwa nguvu, nikaomba samahani kwa Mungu tende, niruhusu mle mkono wako. Kaukata mkono akaula, haikumaliza njaa, Mkono wa pili akaula. Yuenda na safari, bado tumbo la dai, kaomba ruhusa akate mguu. Sasa Mungu huyu mbona amekuwa kilema? Kakata mguu. Akaenda mbele, bado tumbo la dai, kakata mguu wa pili. Ikafika wakati kakata kichwa, mara amebakia vuruvuru na hilo lote akalila. Asema hili ndilo lililonitekesha, kwa sababu nilipokuwa jahilia ati nimemtukua Mungu kisha nikamla Mungu. Hili ndilo lililonitekesha leo. Akumbuka alipokuwa katika jahilia, asema ama kilichonitoa machozi ni kule kukumbuka siku nilipokuwa nachimba shimo la kumzika binti yangu. Tunajua Waarabu walipokuwa katika mila yao waogopa aibu na njaa, basi wakaamua kuzika binti zao. Nasema nasimama kuchimba shimo la kumzika binti yangu. Binti yangu yule, pamoja na hivyo, aliponiona majasho yanaponitoka, jua liliponipiga, akaja akanipangusa majasho na akaja akaniletea glasi ya maji. Pamoja na hivyo halikunizuia kwa kuwa mimi nimuhurumie na nilimzika binti yangu. Hili ndilo liloniliza. Sasa angalia halawatul iman ikikukumbusha uovu uliokuwa nao, ndipo pale unapokuja ukakumbuka ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Wa an yakrah, ni mtu achukie, an yauda fil kufri, kurudi katika kufru, kurudi katika uovu, kama yakrahu, kama anavyochukia an yukdhafa fi nnari, kutupwa katika moto. Hilo lipatikane kwa wanadamu wamefanya maovu tofauti, kinachohitajika ni kujuta kwa haraka haraka na kutia nia kuwa sitorudi tena. Mungu yuko tayari kukusamehe hata kama ilikuwa dhambi zako ni mithla Uhud, mfano wa jabali Uhud. Hata kama dhambi zako zilifika zikagusa uwingu wa kwanza, Allah yuko tayari. Bora ujute na uamue kufanya taubatan nasuha. Jambo la pili ambalo ni athari ya neno la Allah au kalimatu Allah, ta'dhimuhu subhanahu wa ijlaluhu wa ikhlasu wal ubudiyya lahu wahda, ni kumtukuza yeye. Unapolishika kweli neno hili utamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Unapolifanyia kazi kweli neno hili utamtukuza Allah na utamtambua Allah. Mwangalie mwanamama aliyekuwa anamkuza maziwa, lakini anafanya ghishi katika maziwa yake. Binti yake ambaye alikuwa amelifahamu neno Allah kisawasawa, akamwambia mama, kwani hukumsikia Umar bin al-Khattab akikataza mtu kufanya ghishi katika biashara? Kwa nini waongeza maji katika maziwa? Akamwambia, binti yangu, aina Umar al-an? Huyo Umar uko wapi sahihi? La yarana, hatuoni. Mimi natia maziwa, natia maji katika maziwa. Hii ni usiku kwanza. Pili, sisi tuko ndani ya nyumba yetu na tumejifungia milango, na Umar yuwapita wakati huu. Kawaida yake mwenyewe alikuwa akipita. Umar yuwapita, asikia habari za mjadala wa binti huyu, amwambia, ewe mama, ikiwa Kwa ajili hiyo Umar ndipo aliposema asubuhi akizungumza na mmoja kati ya wanawe akisema, nyumba fulani kuna binti wa kisawa sawa ambaye ana misimamo, anayemtambua Allah, nataka mmoja wenu amuoe huyu binti. Na akamwelekeza mtoto wake Asim kuwa wewe ndiyo utakayemuoa, na naam, akakubali. Angalia matokeo yake. Matokeo yake baadaye kukazaliwa mama ambaye baadaye ndiye aliyemzaa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ajulikana katika tarehe ya Kiislamu kuwa hakuna baada ya maswahaba kiumbe aliyekuja mwadilifu katika utawala kama Umar bin Abdul Aziz. Natija ya nyanya kumtambua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapomtukuza, na hili neno linahitaji kutukuzwa, ni muhimu kwetu sisi tusimame msimamo wa kutukuza wal-ubudiyya, na ni neno ambalo linapelekea watu wa maabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndipo akasema fa'lam annahu la ilaha illa, jua kuwa hapana mola isipokuwa yeye. Kwa hivyo ikiwa hapana mola isipokuwa yeye, yeye peke yake ndiye wa kuabudiwa. Wachana na tabia walizokuwa nazo Makureshi za kusema kuwa tuna miungu yetu 360, hawa wote wana kazi zao. Itakuwaje Muhammad atuwekee Mungu mmoja? Ajaala al-alihata ilahan wahida. Hivi Muhammad ataka kuweka Mungu mmoja, itawezekanaje? Kuna mvua yahitaji Mungu, kuna upepo wahitaji Mungu, kuna jua lahitaji Mungu, kuna mwezi wahitaji Mungu, kuna biashara yahitaji Mungu, yani kuna magonjwa yahitaji Mungu kuyaondoa. Yani wagawanya wizara, hawa miungu wawe ni mawaziri. Haya, ikiwa ni mawaziri, rais mwenyewe nani? Kisha tukiweka miungu mingi, ni ndio pale aliposema Mwenyezi Mungu mwenyewe, lau kana fihima aliha la fasadata, lau kungekuwepo katika hizo mbili, mbinguni kuna Mungu na ardhini kuna Mungu, ingelikuwa mbadala. Huwa ataka hili, yule ataka vile. Ingelikuwa sasa ni kama vyama vya kisiasa, Mungu huu ataka hivi, Mungu huu ataka hivi, Mungu huyu aondosha hiki, Mungu huyu aleta hiki, na ulimwengu ni mmoja, ingekuwa ni balaa. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, si Mungu wenu. Wachana na tabia za Kikureishi walivyofanya kuweka miungu wengi sana, na Mtume akaja kuwapiga vita kwa hili, na mpaka Mwenyezi Mungu alipomletea taufiki ya la ilaha illa Allah. Jambo la tatu, shuuru al-izza. Mtu anaposhikana na neno Allah anapata izza. Kwanza mwenyewe akasema fa innal izzata lillahi jamia, jua na kutambua kuwa izza, ushindi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwa alipata tabu katika vita vya Uhud, tunajua katika tarehe kuwa Waislamu katika vita vya Uhud waliumia.
Tumaninatul qalb, moyo hutulia, wa saadatu, na kusuudika, yani kufaulu, wa unsun billah, na kuliwazika. Ikiwa wewe umepata dhiki katika kifua, wallahi tena hili jambo ni hakika, una jambo la kusumbua, kifua chako kina dhiki, tafuta mahali umtaje Allah, dhiki zitaondoka. Tusumbuka mara nyingi, kwenda kwa mtu amwambia, bwana, mimi sina raha, kifua changu kina dhiki, sijui ataka kupe mawazo gani na wazo gani. Basi wazo kubwa ni Allah. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, jua kwa dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo hutulia. Hebu ikiwa ulikuwa hujajaribu hili, basi lifanye tena, si kwa kujaribu, lifanye kwa kuwa ni uhakika, na utaona vile Allah, dhiki zako zitakuondokea. Usije ukaona kuwa ati dhiki ni kukosa mali ndiyo dhiki na raha ni kupata mali. La, lau kutaulizana wenye mali na wasiokuwa na mali, je, wewe mwenye mali huna dhiki? Atakwambia ninazo chungu nzima. Lau nitakwambia dhiki zangu hutaziweza. Na pengine wewe kusema una dhiki zako, ukaenda ukamwelezea mtu, bwana, mimi nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii. Yule unakwenda kumwelezea, yeye akikuelezea zake, useme wewe pengine utasema afadhali singemwelezea, kumbe aliyoyabeba mazito zaidi. Sasa sote wenye dhiki zetu tukitaka kuzisahalisha na tukitaka kupata usahali, tulitaje neno la Allah, tumtaje Allah, tutapata utulivu. La mwisho ni kwamba neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala ukijilazimisha nalo ndilo ambalo hukuweka katika msimamo wa kuacha haramu na kusimama na halali. Ukala cha halali ukaacha cha haramu. Ndipo pale mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa kuwa ni kamanda wa jeshi kupigana na Wafursi, akenda akapigana na Warumi, akenda akashikwa, akawa ni katika mateka. Katika adhabu alizopewa ni kwamba asipewe chakula chochote isipokuwa nyama ya nguruwe na tembo. Alipewa adhabu nyingi kujaribiwa, na zote hazikumtoa katika laini, na akapewa hii sasa kuwa nyama ya nguruwe na tembo. Kana njaa yake, akakaa na njaa yake, kula ile nyama bila ya kunywa ile pombe, mpaka ikenda ikifunguliwa mlango, nyama iko vile vile na pombe iko vile vile. Kisa na sababu, alisema kuwa siwezi kutia haramu ndani ya mwili wangu kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha mfalme. Nyingine utakuta Urwa bin Zubair, huyo hakuwa sahaba, huyu ni Urwa bin Zubair. Wakati alipoumwa na mdudu mwenye sumu, sumu ikapanda katika mguu wake, na matibabu ya zamani ilikuwa ni ile kukatwa na huku waangalia, mguu ukabidi ukatwe. Matabibu Fanyia matibabu ya kukukata uwe hutosikia uchungu. Aliwaambia, siwezi kukubali haramu kumuudhi Allah ati kwa kutafuta matibabu niridhike kwa hilo, siwezi. Ni kulitambua neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na akakataa, na mwishowe aliwaambia, mkiwa mnataka kunitibu nitawapa njia mimi. Mimi nitakapopiga takbira yangu kusali rakaa mbili, anzeni matibabu yenu. Na akasimama ili mguu ukatwe na atiwe mafuta moto, akapiga takbira yake ya sala, akafunga sala, mguu ukakatwa na huku iwaendelea, akatiwa mafuta moto na akasali, akamaliza sala yake. Allah, huu ni uzito wa neno la Allah. Kwa hivyo unapolishika unaweza kuepuka haramu bila ya wasiwasi, japokuwa umeiona kuwa ni zare kubwa. Manake sisi tukishaipata zare usema zare lote hili niliache? La, achana nazo. Zare kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipiganie haramu kwa kuona kuwa ni zare. Kwa haya machache tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kusikia mema na kufuata. Ikiwa kuna swali.